إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله العظيم، فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni na ninaihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa na kumcha Allah tabaraka wa taala. Anatuambia Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu chake kitukufu Qur'an al-Karim, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, na wala watu hawakuamrishwa isipokuwa wameamrishwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, hali ya kumtakasia yeye dini yake, hunafa na kujiepusha na shirki na kumpokesha Allah tabaraka wa taala. Wayuqimu as-sala, na watu wameamrishwa vile vile wasimamishe sala. Wayutu zaka, na watoe zaka. Dhalika dinul qayyim, kufanya hivyo ndiyo dini ya sawasawa. Katika aya hii Allah tabaraka wa taala anatufundisha na kutupa maelekezo kwamba watu wameamrishwa jambo la kwanza kumwabudu Allah tabaraka wa taala, wahakikishe wanamwabudu Allah, na hii ni tauhid, wampokeshe Allah tabaraka wa taala hali ya kumtakasia yeye Allah dini yake. Maana yake wawe na ikhlas katika matendo wanayoyafanya, wayafanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na wasiwe na malengo katika matendo wanayoyafanya, imma ni malengo katika dunia au iwe ni sababu ya kutajwa na fulani na fulani. Badala yake wafanye al-ibada kwa kutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala. Enyi Waislamu waja wa Allah, kunako mtu kufanya ibada hali ya kuwa na ikhlas na kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala, hii itamsaidia yeye katika maisha yake ya dunia na akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bali kuna hasara iliyokuwa kubwa watu kufanya ibada na wakafanya matendo yaliyokuwa mema, wakawa Hawamkusudii Allah tabaraka wa taala na wala hawataraji malipo kwa Allah, wanataraji labda watu wawasifu na watu wawaone kwamba na wao wanafanya ibada. Kuna hatari iliyokuwa kubwa. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi amir al-mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala, imepokelewa hadithi na maimamu wawili Bukhari na Muslim, na hadithi hii ni muttafaqun alayhi, wameafikiana juu yake, juu ya usahihi wa hadithi hii. Hadithi ya sahaba Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa waumini Abu Hafsa, kunia yake akiitwa Abu Hafsa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, annahu qala, Umar anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote hufanywa kwa nia, wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mmoja anacho katika kile tendo anachokifanya, ana nia ambayo amenuia kwa kitendo hicho. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye ilikuwa kuhama kwake kutoka Maka na kuenda katika mji wa Mtume Madina, ila Allahi wa rasulihi, ilikuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, bas malipo yake yako kwa Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu ila dunya, na yule ambaye kuhama kwake kulikuwa kwa ajili ya dunia, yusibuha, ili yaipate, au imra'atin yankihuha, au mwanamke aweze kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, bas malipo yake yatakuwa ni kwa namna alivyohamia. Kwa hiyo enyi Waislamu waja wa Allah, kuna hasara iliyokuwa kubwa watu kufanya matendo ikawa kwa yale matendo wanaoyafanya hawana ikhlas, hawana kumfanyia Allah tabaraka wa taala. Atafufuliwa mtu siku ya Kiyama hali ya kuwa ameswali swala nyingi, hali ya kuwa amefunga ibada ya funga kwa wingi, ametoa sadaka sana na amehiji, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala ibada hizi zikawa si zenye kukubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Aliswali ili watu wamuone na yeye anaswali, alifunga ili watu wamuone na yeye anafunga, alitoa sadaka ili watu wamfahamu na yeye anatoa sadaka, alihiji ili watu wamfahamu na wamuite alhaj. Aliyafanya matendo haya hakutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala, badala yake alitaraji thanau ila nnas, kusifiwa na watu au watu wamtaje. Nitakupeni kisa ambacho amekisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha ni namna gani Muislamu yatakikana matendo na ibada anazozifanya azifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na taraji radhi za Allah na taraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Akifanya hivi, ibada anazozifanya zitakuwa na matunda kwake mazuri duniani hapa anapoishi na akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kisa ambacho amekisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anatuambia Allah ndani ya Qur'an al-Karim, laqad kana fi qasasihim, na imekuwa katika visa vyao wema waliotangulia manabii Na wacha Mungu na wema waliotangulia katika zama zilizopita, ibratun liulil albab, ni mazingatio kwa watu wenye akili. Yani visa vya wema waliotangulia, manabii, wacha Mungu ni mazingatio kwa watu wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, hayakuwa ni mazungumzo ya uongo kama ambavyo watu watakaa katika vigenge na katika maghurupu mbalimbali, imma katika kahawa au katika majalisi mbalimbali, wakakaa na wakaanza kuhadithiana hadithi za uongo. Ma kana hadithan yuftara, Allah anasema visa ambavyo amevisimulia katika Qur'an na alivyovisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam sio mazungumzo ya uongo, badala yake ni mazingatio kwa watu wenye akili. Anasema sahaba mtukufu Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, na hadithi hii vile vile imepokelewa na al-Imam Bukhari pamoja na Muslim. Anasema Abdullah ibn Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akihadithia, akiwahadithia masahaba zake akisema, intalaqa thalathatu nafarin mimman kana qablakum, waliondoka watu watatu wale waliokuwepo kabla yenu, watu watatu wameondoka katika mji wao. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta awa bihimul mabit ila gharin, mpaka ilipowafikia wakati wa kulala usiku, wakaona waingie katika pango. Wametoka katika safari zao, wakaona waingie katika pango. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, baada ya kuingia katika pango, likadondoka jiwe minasakhrat, likadondoka jiwe minaljibali, kutoka katika mlima, likaziba katika mlango ambao wao wameingilia. Jiwe ni kubwa limeanguka, na wao wako watatu, hawawezi kulisukuma. Ikawa kwao ni tabu na dhiki iliyokuwa kubwa. Qala ahaduhum, akasema mmoja katika wao, akasema innahu la yanjakum, hakika leo hamuwezi kuokoka, illa kullu wahidin minkum, au kama qala alayhi salatu wassalam, isipokuwa kila mmoja katika nyinyi an yad'u Allah bisalihil a'mal, amuombe Allah tabaraka wa taala kwa matendo mema aliyokuwa tayari amekwisha kuyafanya. Hamwezi kuokoka na kutoka katika pango hili isipokuwa kila mmoja amuombe Allah tabaraka wa taala kwa matendo mema aliyoyafanya. Qala rajulun minhum, akasema mtu wa kwanza katika wao, Allahumma, ewe Allah tabaraka wa taala, kana li abawani, nilikuwa mimi na wazazi wawili, baba yangu na mama yangu, shaykhani, walikuwa ni wazee mno, kabirani, umri wao umekwenda sana. Wa kuntu la aghbiqu ahlan wala malan, na nilikuwa mimi kawaida yangu simnyeshi maziwa yoyote katika familia yangu au wanyama wangu, qablahuma, kabla ya wazazi wangu wawili. Yani alikuwa kawaida yake anapokamua maziwa katika wanyama hampi yoyote wa kwanza isipokuwa baba yake na mama yake, wala hawapi wanyama wake. Akasema yaumun min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku nilikwenda mbali kwa ajili ya kutafuta baadhi ya haja mbalimbali.
Muda ukawa umekwenda na wazazi wangu wakawa tayari wamekwisha kulala. Baada ya kurejea, nilikamua maziwa na kwenda kwa wazazi wangu, nikakuta tayari wamekwisha kulala. Fakarihtu, nikakasirika na nikachukia kuwaamsha wazazi wangu hali ya kuwa tayari wamelala. Na hii ni adabu ya mtoto juu ya wazazi wake. Baada ya kuwa mzazi tayari amekwisha kulala, mtoto anatakikana awe na adabu. Huyu bwana akaona ni jambo lisilofaa kuwaamsha wazazi wake, lakini pia akasema, na nikaona nikakasirika, nikaona ni jambo lisilofaa kuwapa familia yangu maziwa haya wayanywe au kuwapa wanyama wangu kabla ya wazazi wangu. Anasema falabithtu, nikakaa nikiwasubiri wazazi wangu. Amerudi usiku takriban baada ya salatu na isha. Anasema nimekaa nikiwasubiri wazazi wangu mpaka muda watakaoamka, hatta bariqa alfajr, mpaka ikafika wakati wa alfajiri. Hakwenda kulala, amekaa akiwasubiri wazazi wake mpaka ikafikia wakati wa alfajiri. Baada ya kuwa wamekwisha kuamka, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na watoto wako chini ya miguu yake wakiyataka yale maziwa awape baba yao, na yeye ahadi yake watu wa kwanza kunywa lazima amnyweshe baba yake na mama yake. Baada ya kuamka wazazi wake akawanywesha yale maziwa na wakawa wamekunywa. Na mkumbuke ya kwamba walisema hatutaokoka kati yetu sisi isipokuwa kila mmoja aombe kwa wema aliofanya, amuombe Allah tabaraka wa taala. Kwa huyu wa kwanza akaanza kwa kutoa kisa kama hichi, alikuwa na wazazi wake mpaka hapo tulipofikia. Baada ya kunywa wazazi wake ndiyo akawapa familia yake, lakini pia akawapa na wanyama wake. Kisha akasema, Allahumma, ewe Allah tabaraka wa taala, in kuntu fa'altu dhalik ibtighaa mardat au ibtighaa wajhika, ikiwa mimi nilifanya hivi kwa ajili ya kutafuta radhi zako ya Allah tabaraka wa taala, fafarij anna ma nahnu fihi fi hadhihi as-safra, tupe faraja e Allah, tuondolee huu udhia e Allah. Kama mimi nilifanya hili kwa kutaraji radhi zako e Allah, na kuomba utufariji, utuepushie udhia huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jiwe likasogea kidogo, ghaira annahum la yastati'una al-khuruj, lakin hawawezi kutoka. Jiwe lenyewe likasogea kidogo. Na hii ni miujiza ya Allah tabaraka wa taala ala ibadihi salihin, kwa waja wake waliokuwa wema. Waqala al-akhar, mtu wa pili na yeye akasema, mtu wa pili akasema na yeye, Allahumma, ewe Allah tabaraka wa taala, kanat li bintu ammi, nilikuwa mimi na binti mtoto wa baba yangu mdogo, kana tuhibbuha, nilikuwa nampenda mapenzi yaliokuwa mazito, kahubi, kama ambavyo wanavyopenda wanamume, kahubi rijali ala nisa, kama ambavyo wanavyopenda wanamume kuwapenda wanawake. Hivi ndivyo nilivyokuwa nikimpenda mtoto wa baba yangu mdogo. Faaradtuha ala nafsiha, nikamtaka kwa nafsi yake, maana yake nikamtaka nifanye naye uchafu wa zinaa. Akakataa yule mtoto wa baba yangu mdogo. Baada ya kukataa, ukapita muda mrefu sana, na zikapita siku nyingi, takriban miaka miwili mitatu. Anasimulia na anasema, ukaja mwaka wa njaa, Dhiki ikawa kubwa, shida ikaongezeka, matatizo yakawa makubwa. Baada ya kuja mwaka kama huu, fajaatni, akanijia huyu mtoto baba yangu mdogo, akaniomba kwa haja aliyokuwa nayo. Anasimulia, anasema baada ya kuniomba haja aliyokuwa nayo, nikampa masharti na nikamwambia nitakupatia, lakini tekeleza lile ambalo hapo kabla nilikuwa na kuhitaji, au lile ambalo hapo kabla nilikuwa nalihitaji kutoka kwako. Udhaifu na dhiki aliyokuwa nayo na shida aliyokuwa nayo na matatizo aliyokuwa nayo, fafalat, akakubali kutekeleza lile jambo ambalo alikuwa ameambiwa na ndugu yake, nalo ni jarimatu zina, ni jambo la uchafu wa zinaa. Bas wakaenda mpaka sehemu waliokuwa wamekwenda. Baada ya kufika, kila mmoja tayari amekwisha kuvua nguo zake. Anasema, anasimulia kisa hichi mwenyewe, anasema falamma qa'adtu baina rajulaiha, baada ya kuwa nimekaa kati ya miguu yake miwili, qalat ittaqillah, yule mwanamke akamwambia muogope Allah tabaraka wa taala. Ittaqillah, muogope Allah tabaraka wa taala, wala tafuddul alkhatima, na wala usivae pete illa bihaqihi, isipokuwa kwa haki yake. Alimukhafisha kwa Allah tabaraka wa taala, kamwambia ittaqillah, muogope Allah tabaraka wa taala, na wala usivae pete ambayo si ila kwa haki yake. Maana yake usiingie mlango ambao sio halali yako. Mnafahamu nini? Baada ya kuyasema maneno haya, yule mwanamke kumwambia huyo bwana, na hivi ndivyo ilivyo kwa waumini wa Kiislamu wanaposomewa maneno ya Allah, wanapoambiwa Allah amekataza jambo fulani, wanapoambiwa muogope Allah katika jambo na walifanya, nyoyo zao zinaingia uoga, wanaogopa na wanaacha kufanya maasi ambayo wao waliokuwa wakiyafanya. Allah tabaraka wa taala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa sawasawa ni wale anapotajwa Allah tabaraka wa taala, wakitajiwa Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingia uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, na wanaposomewa maneno ya Allah tabaraka wa taala yanawazidishia wao iman. Baada ya kuambiwa maneno haya, ittaqillah, muogope Allah tabaraka wa taala, anasema nikaondoka katika hili mahala, wataraktu, na nikakiacha kile ambacho nilichokuwa tayari nimekwisha kumpa. Alikuwa amempa dinari 120, na dinari 120 ni pesa nyingi mno kwa mahesabu ya pesa zetu za sasa hivi. Dinari moja ni sawasawa takriban na 100,000 na kadhaa, lakini zote akamwachia. Kisha akasema Allahumma, ewe Allah tabaraka wa taala, in kuntu fa'altu dhalika, ikiwa mimi nilifanya hili ibtighaa mardatik, kwa kutaraji radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, tupe faraja katika jambo hili ambalo sisi tupo ndani yake. Allah tabaraka wa taala kwa msaada wake jiwe tena likasogea kiasi ambacho vile vile hawawezi kutoka. Waqala thalith, akasema mtu wa tatu, Allahumma, ewe Allah tabaraka wa taala, hakika mimi nilikuwa na wafanyakazi wengi nimewaajiri wakinifanyia kazi zangu mbalimbali, kila mmoja nikamlipa ujira wake, ghaira wahidi, isipokuwa mtu mmoja aliondoka hali ya kuwa sijampa ujira wake.
Baada ya kuwa tayari amekwisha kuondoka, muda ukapita, ule ujira nilokuwa nao nikauendeleza na nikaukuza ukakua, ikapatikana mali nyingi, mbuzi wakapatikana wengi, ngamia wakapatikana wengi, ng'ombe zikapatikana nyingi. Baada ya muda mrefu kupita, fajaani, akanijia yule ambaye niliyokuwa nimemwajiri na ujira wake sikumpatia. Akasema, ya Abdallah, ewe mja wa Allah tabaraka wa taala, nilipe ujira wangu ule niliokufanyia kazi fulani na fulani. Yule bwana akamwambia, kullu ma tarahu, kila unachokiona katika hapa, yani kila unachokiona katika hivi vyote ni vya kwako. Yule bwana akamwambia, la tahtazi ilayya, usinifanyie istihza, naomba ujira wangu niondoke. Kamwambia, kila unachokiona katika hivi vitu ni vya kwako. Yule bwana alikusanya kila kitu, alichukua ng'ombe wote, alichukua ngamia wote, alichukua mbuzi wote, kisha akaondoka. Yule bwana akasema, Allahumma, ewe Allah tabaraka wa taala, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa mimi nilifanya hivi kwa ajili ya kutaraji radhi zako ewe Allah tabaraka wa taala, fafariji anna ma nahnu fihi, tupe faraja Allah tabaraka wa taala katika dhiki hii tulokuwa nayo. Lile jiwe likaondoka katika mlango likasogea, wakatoka hali ya kuwa wanatembea. Enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, hivi ndivyo ambavyo anawalipa Allah tabaraka wa taala waja wema watakaofanya matendo kwa kutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala, na hivi ndivyo ambavyo anawasaidia Allah tabaraka wa taala waja waliokuwa wema wakifanya matendo kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, yenye watu waja wa Allah, aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, tuhakikishe matendo yetu tunayoyafanya tutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala. Ukiwa katika kuswali, swali kwa ajili ya Allah. Ukiwa ni mwenye kufunga, funga kwa ajili ya Allah. Ikiwa ni mwenye kuisoma dini, soma kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni mwenye kutoa sadaka, toa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni mwenye kuihudumia familia yako, ihudumie kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa ni mwenye kufanya wema wowote, ufanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.